Alright, kwenye one on one interview nipo na Nandy ambapo leo nimetembelea nyumbani kwake, nyumbani kwao. Nimefurahi sana. Kwanza hongera sana, imekuwa ni muda mrefu sana tangia mimi na wewe kupiga story mbili tatu. Tuna mambo mengi sana ya kuongea. Karibu sana kwenye Clouds E.
Asante.
Mbona kinyonge? Jamani, ama ndo kinyumbani nyumbani?
Nilikuta nimeamka na nikurupua we dada.
Karibu sana. Nandy, kwanza ningependa kujua Nandy, nani anamsimamia? Nandy ni brand kubwa, African Princess. Nani anamsimamia?
Well, mimi na timu ya watu wengi sana. Kila mtu ana kitengo chake. Kuna mtu ambaye anasimamia mikataba yangu, kuna mtu ana bargain, kuna mtu ana ni road trip, nikiwa na show labda mkoani nini anatangulia kujua nitalala wapi, nitafanya na watu wengi. Yaani na watu wengi kiukweli.
Watu wengi sana. Alright. Tukija kwenye muonekano wako, ulibadilisha hairstyle ukakata kabisa ukaweka kiduku fulani hivi amazing. What's up?
Yeah, niliamua tu na bado kipo na
Kipo najua. Umevaa tu hapo.
tumevaa tu mawigi, unajua sometimes unakuwa na miss kuona vinywele vimedondoka nini, nywele ndefu. Yeah.
Na ukipitia Instagram yako unakuta Nandy umezidi kupendeza, kina ni fulani hivi kinaanza kutoka watu hey, hey. Mwenzako mpaka sasa hivi akijatoka. Nipe siri ya mafanikio. Umejiongeza tena.
Sisi tunaijua mimi nawe. Squat vipi?
Kwa Zoladi pale kati.
Wazowadi
Oh, ndo kinatoka. Okay, ulikuwa na African Princess ya kutengeneza nguo Cherehani. Vipi, bado inaendelea?
Bado naendelea, sitaki kuiongelea sana kwa sababu Mungu atupe tu uhai kwa mwaka huu. Kuna vitu vizuri vinakuja lakini bado ipo. Yeah.
Okay, na tukija kwenye Nandy vipodozi bado vinaendelea.
Vipo sabuni. Yeah, sabuni na mafuta yapo na nafanya vizuri.
Basi I guess Nandy Festival ndio imetake over kila kitu mpaka tuone labda kama vinaendelea ama viendelee.
Yeah, labda inaweza ikawa hivyo. Na japokuwa kwa ndani ya Nandy Festival tukiwa tunaenda vyote vinatumika. Kwa mfano kama mafuta na sabuni tulivyoenda mikoani tumepeleka sana.
Okay. Tuje kwenye Nandy Festival. Kwanza hongera sana, umeweza kuthubutu. Mimi sijawahi kuona msanii wa kike Bongo hii akipiga festival, yani amejaza mpaka basi. Nani anasimamia ile show?
Ni mimi na team, tulikaa tuka decide, tunajua tunafanya sawa muziki, tunafanya vitu vile vile ambavyo pia wanamuziki wengine wanafanya. So tukaona okay, Nandy ukipita barabarani unaitwa mkubwa. Wewe ni mkubwa, umekuwa mkubwa. Na bado hujafanya labda nyimbo na watu wa international kutoka nje sana. Utajipimaje kwamba wewe ni mkubwa? Umeelewa? Tukakaa tukafikiria kama ni viewers napata wa YouTube, kama ni subscribers ninao wengi sana. Lakini tunajipimaje kujua kwamba wewe ni mkubwa? Then tukakama with the idea kwamba tujaribu kuwa watoto wa Fiesta.
Pale kati.
Tujaribu kuwa watoto wa Fiesta. Tujaribu tu, tukasema tatu tu. Hata kama tukifeli moja tutafaulu ya pili, au katika zote tatu tufaulu hata moja, lakini tutakuwa tumeshajipima. And then hatukupanga kiukweli mambo ya stadium na nini, kwa sababu nilikuwa naogopa sana stadium, hapana, sijafikia huko. Akaniambia no, huko na kujipima ukubwa. Kama ni maukumbi ushafanya, maklabu ushafanya, jipime sasa ukubwa wako ndio utajua position yako. Then we tried. Kama unakumbuka amefanya Sumbawanga, I think that was the one of the best katika Nandy Festival. Ikawa vile ndio tukajua ho, kumbe ya hivyo.
Na mpaka sasa hivi umefanya show ngapi?
Za Nandy Festival kama siku hizi ni kama sita.
Okay, na gharama zake zikoje? Tungependa kujua.
Hapana, unajua huwezi kusema gharama zake, unajua huwezi mtu hata siku moja akakaa akaongea tamasha langu lilikuwa gharama fulani, haiwezekani. Lakini na kwa watu ambao wanafanya matamasha wanajua kwamba sio hela ndogo, ni watu wana invest hela nyingi sana.
Na kuna wasanii wengine ambao wako hapo na unawalipa.
Nawalipa, wasanii wanalipa.
Na pesa ni nzuri.
Na pesa ni nzuri, of course hamna msanii ambaye anapenda kulipwa pesa ndogo. Na special unajua hili sio tamasha kwamba la sijui ni taasisi au nini. Ni msanii. Kwa hiyo ni msanii kwamba nikakuingizia hela nilipe, umeelewa? Kwa hiyo lazima.
Okay, na umekuwa ni mtoto wa Fiesta kila mwaka tangia uanze career yako ya muziki na kufanya vizuri, umekuwa ukifanya Fiesta kila mwaka na watu wengi pia wameweza kukutambua na kuona kipaji chako through Fiesta, your live performances. But this Nandy Festival tayari kambo ndo umeshamaliza. Sasa Fiesta umetubakishia nini?
No, Nandy Festival sio kama nimemaliza. Ndio maana hata ukiangalia Nandy Festival sehemu ya bendi nimefanya moja, I think kama sikosei, ambayo ni Tanga. Fiesta inabaki kwa Fiesta tu. Na Fiesta ina utofauti wake. Ndio maana nikakwambia hapo mwanzo kwamba nilijaribu kuwa mtoto wa Fiesta kuangalia jinsi inavyokuwa. So mashabiki wangu wa Fiesta,
Naomba.
mambo ni tofauti kabisa. Mambo ni tofauti kabisa. Na ukizingatia Fiesta kama Fiesta, wasanii ambao wanaimbaga live band mmoja wapo ni mimi. Kwa hiyo ukishaongelea live band najua mtu anaelewa ni nini. So lazima show iwe tofauti kabisa.
Na umekuwa ni zao la THT, umefanya kazi na THT, umekuwa THT. Umeshafikiria kuwapa ajira wale wadogo zako ambao wapo kule? Kwa sababu sasa hivi wewe ni mtu mkubwa bwana, mtu maarufu bwana.
Wapo ambao tunafanya nao kazi. Kwa sababu na nyimbo nyingi, kuna ambao walikuwa wanatuandikia, still mpaka sasa hivi wananiandikia. Kuna ambao ni wasanii, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviweka sana kina Gadao na kina Darema, jinsi ya kuwapeleka wenzetu mbele zaidi. Na kama unavyojua ndo kwanza bado tuna figure out kwa sababu tumeshatoka kwenye matatizo, kwa bado vitu vingi sana lazima vikae sawa. So yeah, wasubirie tu. Hamna kitu chochote ambacho kimepotea. Tutaendeleza kile ambacho kilikuwepo kwa sababu bado sio kama ni bado mimi ni THT.
Tukizungumzia vitu ambavyo vipo tayari sasa hivi Afrika Mashariki umeshaiteka. Na pia kama ulivyosema juzi, umekuwa ni mwaka wako mbaya na matatizo, lakini at the same time umekuwa ni mwaka wako mzuri. Ukipita katika Instagram page yako unakuta kuna vitu vizuri ambavyo umevipost, awards ambazo the coming up awards ambazo zinakuja. I mean, ukiangalia kuna shows za international na ambao unategemea kwenda kuzifanya. Lakini pia tuzungumzie collab, tayari ushapiga collab na wasanii wa East Africa Tanzania. Kwanza mimi ni biggest fan wa ile nyimbo gani, Willy Paul Msafi and you. Mimi naipenda. Mpaka hapa collab za nje zimefikia wapi? Collab wewe na Yemi Alade imefikia wapi?
Well, klabu ya mimi na Melody ishaisha. Ni sisi tu kuamua ni tunatoa lini. Ile dream yote ya wasanii ambao nilikuwa na dream kufanya nao kazi, kiukweli nisidanganye nimefanikisha. Lakini kuna ile kitu hatua kwa hatua. Sipendi kufanya kila kitu nikamaliza kila kitu and then next nitafanya nini. So nakuwa taratibu, nataka nikuwe taratibu ili nifikishe yale malengo ambayo nataka kufanya.
Okay, tuje kwenye lifestyle yako. Nasikia una gari kama 10 shoga yangu. Haya, vipi ndugu yangu, nikaona discovery fulani hivi.
Ati na gari.
Alafu sasa wewe ni bingwa wa kujipongeza na magari. Yaani unapenda magari, unapenda magari sana.
Yeah, napenda magari na napenda sana magari kiukweli. Napenda magari lakini sina magari 10. Sina magari 10 bwana.
Nikasikia Sheila Wadi aambiwa Bwana Buganda akaonekana na gari lako moja, ni kweli? Na mimi nimesikia shoga yangu, mimi napenda kuuliza tu Nandy, ni kweli? Mimi nikasema hapana, sio kweli, ngoja nimuulize mwenyewe.
Unajua watu ambao wanatofautisha vitu viwili. Gari ambayo anayo Billnass na gari ambayo anayo photographer yangu zinafanana. Kwa hiyo unakuta watu wanamtania, yaani kina Barnaba na kina wanamtania, unaendesha gari ya photographer. Naendesha gari ya photographer wa Nandy blah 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 blah. Kwa hivyo lakini ana gari iko hivyo the same nyeusi Crown Athlete na yule naye ana nyeusi hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati naendesha ile nyeusi ya photographer inaonekana anaendesha kwake.
Okay. Na ulikuwa unaishi Masaki, bado unaishi Masaki ama umehamia Mbezi? Hapa tuko Mbezi kwenu.
Hapa sio kwetu. Kwa mamangu na babangu ni Mlandizi nilipojenga. Hapa ni kwangu.
Masaki ulihama ama na una Masaki?
Hapana, nimehama.
Uko Mbezi. Okay. Kitu cha mwisho ungependa kumalizia kwenye Clouds?
Wewe nawapenda.
Tunakupenda pia.
Nashukuru kiukweli. Muziki unakuja, vitu ni vingi sana na nashukuru kwa support, waendelee kunisupport. Na nashukuru kwa kuja kwa interview. Nilikumisi.
Mimi mwenyewe nilikumisi, lakini kabla sijamaliza, nimeona una urafiki mkubwa sana na wa ukaribu wewe na Whozu and Janjaro. Kila nikipita kwenye Instagram page yako au pengine nikipita kwenye page ya Janjaro Whozu, utamkuta kuna Nandy pale. Urafiki wenu ukoje?
Janja rafiki yangu muda sana. Yaani nikianza na Janja hapa yenyewe wakati unanisubiria tu nani amenipigia yuko Nairobi. Yuko Nairobi yani. Tuna mi sioni tabu kumpa deal yangu yoyote afanye au labda ways zangu nazozifanya, yani vitu vyangu personal, njia zangu pita hivi, sioni ajabu kumwambia na aone ajabu kuniambia. So tuko close. Woz na amekuwa rafiki yangu sana kwa sababu Woz ni mtu ambaye pia waga ananichanaga sana ukweli. Naweza nikapost hata picha ambayo utasikia, picha mbaya zile, unajua ni, so sio rahisi sana mtu kukwambia na kupigia kabisa video call. Sasa ni wewe umeposta umepostiwa. Na kuna picha mbaya zile futa. Yaani ni mtu ambaye anakuambia ukweli. Ai bwana, nyimbo mbaya ndio nataka kutoa. Hapana, hiyo ongeza hivi. Alafu huaga anahuzuriaga sana. Kwa mfano kama hapa akinipigia, wewe uko wapi? Nilikuwa nakusalimia tu, uko poa. Niko studio. Unatoroka nyumba, anakuja hapo kuongeza kitu. Kwa hiyo kwenye nyimbo zangu nyingi naye kuna vitu sana ameongeza ongeza.
Tukizungumzia studio African Princess Studio, umeshafikiria kusign wasanii ambao unataka wafanye kazi under your record label?
Ya wapo wasanii ambao tulikuwa pia tuko THT ambao wamesha record, kuna vyuma vyao hapa. So hatutaki tu vitu vitoke kiholela holela. So far tuna very soon I think tutatoa nyimbo ya J Melody kwa sababu tunavyoona msimu wa Fiesta unakaribia na nini. Atatoa hit song yake ya moto, atatoa hit song yake Mungu akijalia vitu vikienda vizuri. Yeah.
Cha mwisho, wewe na Billnass mmerudiana, maana naona bugana mara ka comment pale kati, mimi mpea nashindwa kifua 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 kina ya generator kabisa.
Siwezi kuongelea kuhusu masuala ya mahusiano, lakini mimi na Billnass tumekuwa karibu muda mrefu. I think labda watu wanaanza kujudge sasa hivi kutokana na labda wanajua kwamba sina mahusiano kwa kipindi hicho. Kwa hiyo yeye vile anavyokuwa yuko karibu inaonekana amerudiana, kumbe hata zamani tulikuwa hivyo hivyo, Fiesta tumefanya wote show ile tukaimba pamoja, lakini watu hawajajudge. So yeah, na tuna vitu vingi ambavyo vinakuja mbele vya pamoja. Kwa mahusiano no comment.
Okay.